Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa, leo ni siku njema ambayo ningependa nije kwako asubuhi ya leo na ujumbe huu wa Yesu Kristo. Wakati huu ambapo nchi yetu inapitia hali ngumu na hata dunia nzima inapitia hali ya kuchanganyikiwa, watu wamechanganyikiwa, hatujui kesho itakuwa vipi, mambo yanaendelea kuwa mrama, magonjwa hasa gonjwa hili la korona limeshika watu mpaka kanisa, watu hawaendi tena. Lakini nakushukuru wewe ambayo umetenga wakati wako asubuhi ya leo ili tuweze kufundishana na tuweze kuhimizana asubuhi ya leo kutoka katika neno la Mungu. Maandiko inasema neno la Mungu li hai. Neno la Mungu limepimwa na kupatikana ni ukweli. Neno hili liliumba dunia, likaumba vionekanavyo na visivyoonekana. Mahali pale ambapo sayansi inafeli, neno la Mungu bado halijafeli. Mahali pale ambapo madaktari wanafeli, neno la Mungu bado halijafeli. Neno hili li hai, neno hili linaponya, neno hili linazuia kifo, neno hili liko hai. Mpendwa, nataka tu nichukue fursa hii tuweze kusoma nawe kitabu hiki cha Zaburi mlango wa 121. Sikia neno la Mungu analosema hapo mtumishi wa Mungu Daudi. Biblia inasema, nayainua macho yangu nitazame vilima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu hutoka kwa Bwana, muumba wa mbingu na dunia. Hata uacha mguu wako uteleze, yeye akulindaye hata sinzia. Hakika yeye alindaye Israeli hata sinzia wala hata lala usingizi. Bwana anakulinda, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakudhuru mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakukinga na madhara yote, atayalinda maisha yako. Bwana atakulinda unapoingia na unapotoka, tangu sasa hata milele. Amen. Mahali pale ambapo tumesoma mpendwa, Biblia inasimulia kuhusu mtumishi wa Mungu Daudi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema kuhusu Daudi. Wakati Daudi alipokuwa amekumbwa na hatari, Sauli alikuwa anataka kumuua. Watu wakamshauri Daudi kwamba toroka uende vilimani, toroka uende huko. Kwa nini? Kwa sababu mlima ulikuwa unajulikana kama mahali pa kupata safety, pa kujikinga. Lakini hapa mtumishi wa Mungu katika maandiko ambapo tumesoma Daudi katika mstari wa 121 anagundua kwamba kuna mahali pa ulinzi maalum kushinda vilimani, ambapo ni Yehova Mungu. Anasema, nayatazama milima, nayatazama na vilima, je, msaada wangu utatoka wapi? Wacha nikuambie, wanadamu wamechukua vitu vingi, vimekuwa kama mlima, vimekuwa kama mahali pao pa kuweka imani yao. Wengine ni mali zao, zingine ni kazi zao, zingine ni stakabadhi ya masomo yao, wengine hata ni vitu ambavyo wanavimiliki. Wanadhani kwamba hapo watapata starehe, hapo watapata msaada. Lakini wacha nikuambie mpendwa, msaada wetu hakika hutoka kwa Mungu. Wakati ambapo msaada wa dunia unapofeli, wakati ambapo msaada wa daktari unapofeli, wakati ambapo hauoni the way out, wacha nikuambie msaada wetu uko katika Bwana. Daudi anauliza, je, msaada wangu utatoka wapi? Kisha anajijibu kwamba msaada wetu unatoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Yaani wewe haukujiumba mwenyewe. Yaani kuna Mungu aliyekuumba. Yaani hiyo pumzi unayopumua, kunaye yeye ambayo anakupa uwezo wa kupumua. Kuna wengi ambao hawawezi wakapumua wao wenyewe, lazima wawe na mashini, na hata inafika wakati ambapo hizo mashini zinashindwa. Lakini wewe unayenisikia, Mungu bado amekupa pumzi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu bado anakupenda.
Mungu bado ako na mambo na mipango mema kuhusu maisha yako. Mungu ndiyo msaada wako, na kuambia usihofu wakati ambapo dunia inateketeza, wakati ambapo dunia kuna shida, kuna janga, kuna hatari, watu wanalia huku na kule. Wacha nikuambie, tunayo Mungu ambayo anaitwa Mungu wa Israeli, yeye asiyelala, yeye asiyesinzia, yeye atulindaye usiku na mchana. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 34 mstari wa 7, maandiko inatuambia kwamba yeye anatuma malaika wake na malaika wake wanapiga kituo, wakimchunga, wakimlinda, wakimzingira wale wanaomtumaini, ili aweze kuwapigania, ili aweze kuwakinga, ili aweze kuwasaidia. Unayo msaada, na msaada wako ni Yehova. Msaada wako sio kwa wanadamu. Huenda wanadamu wanaweza wakakudisappoint. Hata sasa hivi corona imefanya madaktari wameshindwa wafanye nini, lakini sisi ambayo tunamjua Yehova Mungu hatuna hofu. Sisi ambayo tunamtambua Yehova Mungu tutafanya yale ambayo serikali nataka tufanye. Tutavaa hizo mask, tutanawa mikono, lakini tunajua kwamba Mungu asipouchunga, Mungu asipoulinda mji, Mungu asipotupa neema ya kuwa hai, hatuwezi kuwa hai. Ndiposa ninakuambia mpendwa, asubuhi ya leo, wacha Mungu awe kinga yako, wacha Mungu awe msaada wako, wacha Mungu awe kimbilio lako, wacha Mungu awe ngome yako, wacha Mungu alinde maisha yako na nyumba yako na watoto wako na kazi zako. Huenda uko na wasiwasi, haujui ufanye nini, mambo yanaenda mrama, haujui kama utakuwa na kazi, ekonomi ya biashara yako inaporomoka, afya yako inaporomoka, pengine uko kitandani unaugua, hujui ufanye nini. Wacha nikuambie, Yehova Mungu, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye ngome yetu. Kwa hivyo hatuogopi. Tunaye Yehova Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi, hatuogopi. Mungu ni kimbilio letu, Mungu ni msaada wetu, Mungu ni ngome imara, Mungu ndiye anayetuchunga, Mungu ndiye anayetuelekeza, Mungu ndiye anayechunga hewa tunayopumua. Kwa hivyo usihofu, usihofu, usihofu mpendwa. Maandiko inasema katika mstari wa 7, Bwana atakukinga na madhara yote, atayalinda maisha yako. Bwana atakulinda unapoingia na unapotoka, tangu sasa hadi milele. Maandiko inaniambia kwamba Bwana atakuchunga na madhara yote. Bwana atakuchunga dhidi ya hili korona. Bwana atachunga ndoa yako. Huenda sasa hivi hata kwa nyumba hamuongei, mumenuna, kuna shida, kuna shida, mnatusiana. Wacha nikuambie, huyu Yehova, yeye ndiye msaada wetu. Yeye akiingia ataleta amani, yeye akiingia ataleta uzima, yeye akiingia yale yasiyowezekana yatawezekana, yeye akiingia ataleta utofauti katika maisha yako. Kwa hivyo usihofu mpendwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, Mungu kwetu sisi ni msaada, Mungu kwetu sisi ni ngome imara, kwake tunajificha. Japo dunia inapotingisika na kutikisika, hatuhofu. Kwa nini? Kwa sababu Yehova ni kimbilio letu, kwa sababu Yehova ni mlinzi wetu, kwa sababu Yehova ni ngome imara. Haleluya! Mpendwa, uko pale, umesikia ujumbe huu, umesikia ujumbe huu. Nataka tuweze kuomba pamoja na wewe. Pengine uko hospitalini, pengine umekuwa quarantine, umezuiliwa mahali pengine, pengine wewe hauna ugonjwa, lakini uko na hofu everywhere. Haujui kesho yako itakuwaje, haujui masomo ya watoto wako itakuwaje, haujui ekonomi yako itakuwaje, haujui ndoa yako itakuwaje. Afya inaendelea kudorora. Nataka wewe pamoja nami tujumuike, tushikamanishe imani yetu pamoja, tuombe, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu yeye hutuma neno lake mbinguni na halirudi utupu bila kutimiza yale ambayo anakusudia. Mungu anakusudia akuponye, Mungu anakusudia akubariki, Mungu anakusudia akupiganie, Mungu anakusudia afungue njia penye hakuna njia. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu unayenena na wanadamu. Tazama, wakati kama huu umenena nasi, umesema Bwana, je, msaada wetu unatoka wapi?
Hakika tumegundua msaada wetu unatoka kwako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kumbuka huyu dada, kumbuka huyu ndugu anayenisikia wakati kama huu. Baba, huenda anapitia hali ngumu, huenda ako na hofu, hatujui kesho yetu itakuwaje, lakini jambo moja tunagundua ni kwamba msaada wetu unatoka kwako. E Mungu katusaidie, e Mungu katupiganie, e Mungu katulinde dhidi ya korona katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka watoto wetu chini ya utisho wa malaika wako, utulinde, linda wachumba wetu, linda watoto wetu, linda Baba kazi zetu, linda biashara zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunainuka kinyume cha hila zote za giza, roho zote pingamizi inayopinga kazi ya Mungu, inayopinga afya zetu, inayopinga ndoa zetu, tunaivunja katika jina la Yesu. Ninaomba ewe Bwana, shuka ukamguze huyo kijana, ukamguze huyo mtoto, ukamguze huyo baba katika jina la Yesu Kristo. Umesema utatulinda tutokapo na turudipo. Ewe Mungu tuhifadhi, ewe Mungu chunga hewa ambayo tunapumua. Ewe Mungu tukinge dhidi ya mapigo ambayo dunia inapokea wakati kama huu. Tunakuabudu, tunakuhimidi kwa sababu hakuna kama wewe. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba, amen. Asante sana mpendwa kwa kuchukua nafasi hii na kusikia ujumbe wa Mungu. Kama uko pale na unajua vyema kwamba haujaokoka, Mungu hatakuwa msaada wako, Mungu hatakuwa kimbilio lako. Yeye anapigania wale ambao wamemjua. Kwa hivyo nipe fursa hii nikuongoze ili umpokee huyu Yesu Kristo. Ukimpokea atakulinda, atakuhifadhi, atakuwa adui wa maadui wako. Yes, kama haujampokea Yesu Kristo, tafadhali rudia maneno haya nyuma yangu, huku ukiwa umeamini. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi na makosa na machukizo yale ambayo nimetenda kwa kujua au kutojua, ambayo ni chukizo mbele yako, ninaomba unisamehe. Nampokea Yesu Kristo awe Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu, aniongoze, Roho wake anilinde na anielekeze. Kuanzia leo mimi sio wa shetani, mimi ni wa Mungu. Bwana unipokee na uniongoze na unitakase, katika jina la Yesu nimeamini na kuokoka, amen. Asante sana mpendwa kwa kurudia ombi hilo. Unaweza uacha hapo comment yako, alafu tutaendelea kuelezana baada ya hapo. Jina langu tena naitwa Pastor Johana Omondi. Tunahubiri hapa Bethany Christian Church ambapo iko hapa Mathare North Area 3. Ukitoka town unaweza chukua gari namba 2930 ikuelekeze mpaka kwa stage. Ukifika tu hapo stage ya namba 2930 useme unaenda Bethany, utafika mahali hapa ili tuweze kulitia jina la Mungu pamoja. Lakini wakati kama huu ambapo bado kuna semi lockdown, tutaendelea kuwa hapa, tutaendelea kuombeana, tutaendelea kuhimizana ili Mungu atubariki. Mungu awabariki na mshukuru sana wale ambao wameweza kufanikisha tangazo hili kiongozwa na Pastor Francis na ndugu yangu Vincent Kalo na wengineo. Mungu awabariki, Mungu awapiganie. Tuendelee kuombeana, tuendelee kupigana kwa sababu Mungu ni Mungu wetu. Asante sana. God bless you in Jesus name. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Peace. Shalom.